Naam, mtazamaji, salamu alaikum. Ni matumaini yetu ya kwamba umeshinda vizuri. Karibu sana katika kipindi Peupe. Ni furaha yetu kama kawaida kuweza kujumuika nawe katika kipindi kama hiki, tukizingatia kwamba ni kutoka jana masaa kama hayo tukianza mwendo wa kama saa 1 ikielekea jana jioni, basi tukiachana, lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa, tunapambana tena katika kipindi Peupe, ikiwa ni siku nyingine tena leo ikiwa ni tarehe 10, bila shaka ikiwa ni siku ya Jumatano. Na mtazamaji, karibu katika kipindi, na kama kawaida huwa tunaweka mambo peupe, na katika kufanikisha kipindi basi mimi mwanzia hapa huwa ni mwelekezi tu, lakini yule anayefanikisha kipindi zaidi huwa niko na mzee wangu hapa ambaye nitampatia fursa, nafasi ya kuweza kujitambulisha kwako.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi, kutuangalia na kutusikiza kwenye kipindi cha Sema na Star. Kipindi ni Peupe. Idhaa ni ile ile inayokuwezesha, idhaa inayokutanabaisha, inayokuelimisha, na ni idhaa ambayo haina mbadala. Kwa jina Al Shifaa Online TV. Kwa niaba ya wakurugenzi wakuu wa idhaa na ndugu zangu wote tunaojumuika hapa kwa kuweza kukuletea hichi kipindi, mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na naanza kukuamkua na kukuambia karibu, uandamane nasi tuangalie Mwenyezi Mungu leo atatujalia kujadili yapi. Karibuni.
Asante sana, shukran sana Star. Na bila shaka mtazamaji, basi ikiwa ni takriban dakika ngapi? Dakika ni 2 zimekatika baada ya saa 11 jioni, ni alasr, na kumbuka tutakuwa mpaka hapa mpaka mwendo wa magharib, mwendo wa kama saa 1 jioni. Basi ni matumaini yetu ya kwamba tutakuwa pamoja katika kipindi, ama ni katika tu kuweka mambo peupe. Na kama umekuwa unafuatilizia kipindi Peupe, tumekuwa tunaweka mambo wazi haswa kuhusiana na masala ya mwambao wa pwani ambayo Stambuli Abdillahi Nassir amekuwa na weledi mkubwa na ithibati ambazo amekuwa akitoa hapa. Nafikiri kwamba kutoka jana juma lililopita tumekuwa tukikokoteza kuhusiana na masala kama haya, na nafikiri jana kwa zaidi, kwa muktasari, nitampatia fursa nafasi aweze kututoa hapo, alafu katika utaratibu wa kipindi kuanzia hapo basi tutaweza kujua kwamba ni namna gani ambavyo tutaweza kutiririka. Naam, tafadhali Star.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Nafikiri wengi katika wanaokaa kutuangalia na kutusikiza si wageni, na wengi huwa wanatufuatilia kila kipindi, na kuna wengine kama nilivyosema jana huwa hawatoi maoni, lakini leo nilipokuwa mazishini ya dhuhuri kwa mazishi ya mzee Thabit ambaye ni babake Munir Thabit, yule shirika la Ajab au kampuni ya Ajab ya unga ile, nimeona na watu wengi ambao wamenihakikishia kwamba huwa hawakosi kipindi cha Peupe, wanafuatilia na wamenipa moyo zaidi. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini tumekuwa tukizungumza masuala kwa upeo huru, hususan jana. Kwa hivyo sina haja ya kurudia tena, nafikiri tuendelee mbele na pale ambapo tutaingia leo, ambapo tutaendelea tena na upeo huo huo kuangalilia mjadala wetu kama mjadala huru ambao tuwaulizana mambo tunaamini kwamba ni muhimu na watu wangependa kuyajua.
Vema. Nafikiri mtu kama Abdul kutoka jana, nafikiri kwamba komenti yake niliweka wazi hewani akisema kwamba kwa utamu wa kipindi na namna kwamba mambo yanawekwa wazi, imebidi ya kwamba aende katika kipindi cha kwanza episode 1 Star, ya kwamba aweze kufuatilizia ndio angaa apate ule mtiririko. Kwa hivyo jamani, ikiwa kuna swali lolote kuhusiana na mambo ambayo tumekuwa tunayazungumzia kutoka juma lililopita mpaka juma hili, wewe jihisi huru kabisa kuja katika safu yetu ya kuweza kucomment. Tundika bila shaka comment yako pale, iwe ni swali, iwe ni maoni yako, nasi tutapata fursa, nafasi kwa uwezo wetu kuweza kukujibu kulingamana na swali lako. Nafikiri kwamba jambo moja ambalo jana tuliweza kuzungumzia kwa mapana na marefu ni kuhusiana na ni wapi tulikotoka, Waswahili, Mijikenda, mambo mengi umeyazungumzia Star, na nafikiri ya kwamba kufikia hivi sasa kama kuna mtu ambaye amekuwa akifuatilizia kipindi Peupe, Yuko peupe kuhusiana na masuala ya kwamba Mswahili ni nani, Mijikenda ni nani na Mwarabu ni nani. Lakini mimi katika nukta moja ambayo nilikuwa nataka nikuulize jana, lakini muda ukawa umetupitilizia, ni kuhusiana na Mvita, ya kwamba ulitaja kuna merekebu za kivita zilikuja pale zikiwa na wale ambao ni manahodha, lakini aswa huwa kuna watu wanauliza kwa nini kuitwa Mvita? Mvita manake kuna neno vita, Mvita kwa nini? Wakati ambapo mi katika mazungumzo yako sijasikia wakati wote ukisema kwamba Mvita kulikuwa na vita. Ama tunapozungumzia Mvita tunazungumzia wapi?
Swala zuri sana ndugu Mwanzia, lakini tukianza moja kwa moja hapo tutapoteza mapana ya uelevu wa hilo neno. Kwanza kimsingi tukubaliane kwamba mara nyingi mambo kama haya yatokana na wageni zaidi. Kwa mfano Mombasa, kuna watu wasema wa zamani kwa ni Mwambadze, Mwambadze ikawa Mombasa. Wengine wasema la, litokana na neno mambo sasa, mambo sasa. Haya ni mambo ya watu ambao si wenyeji halisi wa ile sehemu, na wao hupenda kukokoteza na kukubalisha wengine kwamba hivi ndivyo ilivyo, na huzungumza kama watu wenye wasta, authoritative kwenye jamii, na kumbe si hivyo. Kwa mfano Waswahili, sawa, Kiswahili kwa upeo mchache mtu alionao, ndio pale ukimsikia mtu akwambia hakuna Waswahili, huwezi kumfahamisha mpaka akaelewa. Neno Waswahili latokana na neno la Kiarabu sahil, ambao ni ufuo. Sawahil ni watu wanaoishi kwenye ufuo, eneo la ufuo au mwambao. Na hili neno halikutumika kabla ya karne 14 mwanzo mwanzo, 1331 akija Muhammad bin Abdallah almaarufu Ibn Batuta, kwa sababu Ibn Batuta baada ya kutembea akaona watu wastaarabu na misikiti yao na nini. Aliporudi Morocco, ndiko alikotoka Tangiers, alibidi aeleze ile namna alivyosafiri, alikutana na nani, wakoje au watu wenyewe. Sasa kwenye kueleza masala ya eneo hili la Mombasa, maanake alitokea Mogadishu. Kwa hivyo akifika kueleza hapa na watu wastaarabu walivyowakuta Waafrika weusi, wale watu wakamuuliza, wengi wanavyoieleza wakaeleza, man haulai, nani hao watu wanaowazungumza wewe? Yeye akawajibu ahlu sahil, watu wa ufuoni.
Maana kwamba aliwajibu Kiarabu.
Ni Mwarabu. Sasa Ibn Batuta ni nani? Moroko asema ni Kizungu.
Alright. Kwa hivyo ili jina Swahili ni jina la Kiarabu limeto
Sahil ndio mwanzo, plural yake sawahil. Sahil ni singular.
Na Swahili.
Sasa ilatokana na hilo hilo neno sawahil, watu walitamka tu Swahili. Lakini nimekusomea mashairi mawili nikakwambia nitakupa muda utakao nitafsirie. Sasa Swahili ni neno linkuja karne ya 14. Kabla hapo wenyewe ni Wangozi na lugha yao ni Kingozi, ndio kile Kiswahili, kama kusema Victorian English na English inayosemwa sasa, Kiingereza cha thou, thee. Katika Kingozi sasa kuna lahaja zile, ndio kuna Kitikuu, kuna Kitumbatu, kuna Kipemba, kuna Kimvita, kuna Wapate wanavyozungumza, Wasiu wana namna yao, lakini hawa ni ahlu sawahil. Kwa hivyo ni Wangozi na lugha ni Kingozi.
Lakini karne ya 14 baada ya kuja Ibn Batuta likageuka Swahili, Swahili, Swahili. Tunaeleweka?
Sana.
Nisende sana huku kwa sababu tunataka kuangalia chimbuko la hili neno Mvita.
Mvita, Bila shaka.
Kwa maana hii kuna wengine kabla ya Mvita kulikuwa na jina lake. Wewe sasa hivi wajua Kongowea ni wapi?
Kongowea najua ni sokoni kule.
Haya. Kongowea ndio katika majina ya mwanzo ya sehemu hii.
Lakini nao ukinipeleka katika riwaya ya marehemu nani huyu ndugu yetu aliandika kitabu Siku Njema. Kongowea pia ina maana kubwa.
Ndio nakwambia. Muyaka pia kwenye kitabu ambacho kimehaririwa na Muhammad Abdul Aziz, 19th Century Swahili Popular Poetry, kimechapishwa na Kenya Literature Bureau Nairobi mwaka 1979, ukurasa wa 19 kuna Gongwa la Mwanamkisi ni jina la hapa pia.
Naam.
Nyali Kuu jina la hapa. Kongowea jina ile la sawa. Kuna mji wa kale pia ni jina la kabla ya kuja hiyo Mvita.
Basi maana kwamba kitambo sana hiyo.
Ndio wewe wajua saa nyingine huwa kama wajitatiza mwanzia. Kwa sababu gani? Napozungumza nikikueleza khalfia na tarikhi ya huu mji ndio pale unaniona, alafu nikikwambia utaniambia na kuambia kistizai. Mimi naelewa kwamba wengi katika vizazi vilivyoko sasa ni ndoto haya tuyazungumzayo. Tofauti iko wapi? Kwa waweza kuthibitisha kwamba la si ndoto.
Maana kwamba kina Vidal na kina Owen wakikita kambi pale ilikuwa ijaitwa Mvita.
Owen achana nao, kina Owen nao watu wa juzi karne ya 18, 19.
Hapo ndio nilikuwa napataka.
19 ndio laje ili baada yao sasa kuja sasa. Takupa shairi moja la huyu Muyaka. Sikiza na lugha yenyewe. Kongowea ja mvumo, Mvita mji wa kale, isokoma mititimo na mayowe na kelele, ni angao na mafumo na mata na panga kule, wafileo walifile mwoleza mfu nani? Gongwa ni mji muovu, viovu si ukalile, hupomosha wenye nguvu wakawa kama wawele, ikawatia kivumvu nyoyo zikajaa tele, wafileo walifile mwoleza mfu nani? Tulia, mimi nakusomea alafu takwambia. Gongwa la Mwanamkisi, Mvita mji wa ole, ina waume watesi, kondo hawaiketele, wenye ghamidha na kasi na hasira za milele, wafileo walifile mweleza mfu nani? Kwamba mujile na kondo kuteta na simba wale, vumiliani vishindo vyao musivikimbile, simba wanayo magando makucha wayatanule, wafileo walifile mweleza mfu nani? Ndiswi Nyalikuu ndiswi, ndiswi msambe tufile, ndiswi mwapigana naswi, naswi musitutawale, na swiswi nguli ni swiswi tuvundao mijimile, wafileo walifile mweleza mfu nani? Kivumbi cha Kongowea kivumapo ni jandwele, walombali husikia kingurumo chenda kule, watambaji hutambia kwa mwendo wa polepole, Wafileo walifile moleza mfu nani? Sasa tulia. Huyu ni mshairi wa karne ya 19, 18, 19.
Muyaka.
Sawa. Hichi ndio Kingozi, lakini kwa ndimi ya Mvita. Kwa hivyo ni Kiswahili cha karne zile.
Hiki ndiko lakini si Kimvita kile ambacho cha sasa.
Sasa hivi Kimvita kiwapi? Kimvita sasa tubaki na mambo ya kutamka tu ndoo twende. Wanielewa? Kwa sababu kumepangwa kwa kutumia taasisi na wazungu kuitolea pesa na kuifadhili ili kukivunda mulete hichi cha Kiswahili sanifu.
Standard Swahili.
Hichi kilifanywa mikakati na mipango. Na naomba tuende polepole mwanzia, kwa sababu ndio unaona nakumbusha kila wakati kwa pana umuhimu wa kutaasisisha maisha yetu. Sasa sisi kama wenyeji Waswahili lazima tuwe na taasisi ya kuweza kutafiti kuhusu hizi taasisi zilizoundwa kuvunda Uswahili wetu, waweze kuandika na kuweka kumbukumbu za kwamba vizazi vijavyo lao vitataka kujua wapi tulianza kunyeshwa na mvua, wajue ni hapa.
Na ndio pale unapata kwamba star ya kuwa vijana zetu inapokuja katika lugha ya Kiswahili, inapokuja katika kutahiniwa katika taasisi zetu za
Sorry, pole.
katika taasisi zetu hizi za ilmu, inapokuja katika lugha ya Kiswahili unapata kwamba vijana kutoka bara, ya kwamba na sisi ndio tuko mwambao wa pwani, na sisi ndio twajiita Waswahili kama unavyosema kwamba sisi tumekuwepo huku karne nyingi sana, lakini unapata matokeo yanapotangazwa inakuwa vijana kutoka bara basi Kiswahili wao ndio wametawala.
Naam. Sasa hata usiende Kiswahili. Mimi nikikuuliza mwanzia who built Fort Jesus, wewe utanijibu nini? Kama si Vasco da Gama utaniambia Portuguese.
Bila shaka mimi najua ni Mreno.
Sasa rudi kwenye the Portuguese period in East Africa, waangalie walikuwa wangapi wao. Alafu simama nje ya Fort Jesus paangalie, uangalie kwa idadi hii ilikuwa yaweza kujenga dude hili. Unajua mambo mengine yataka fikra ambazo za dadisi, za uliza, ngoja ngoja ngoja. Mimi nikisema babu zangu ndio waliotumiwa na Wareno kujenga pale, nitakuwa nakosea, sababu siamini hawa watu wachache wa kufika kama seme 200 waweza kujenga ili dude peke yao. Ukiniambia hili lilikuwa jabali litongwe,
Nani walilitonga?
ndio sasa nakwambia. Lakini skuli ukisema ni wazee wa Swahili, ukijibu utafeli mtihani. Sasa wakumbuka hapa juzi kwenye kipindi nilikwambia mimi kama Mswahili waweza kunitukana kama nusu saa, alafu kina ndugu zetu Tido nini wakaja, oh, Stambuli wakubali mwanzia kwamba hivyo. Sasa kwa sababu mimi naonekana hapa kwenye video, mimi nikifanya kila aliyetuangalia iwaelewa mimi nimesema nini. Au Tido akiniuliza akaniambia sita umjibu, nikimwambia yule ashafahamu. Sasa ile nusu saa wewe unitukana, mimi ninaiua kwa namna fulani tu ya uso nitakavyofanya. Kila mmoja ambaye ni Mswahili ashaelewa. Pengine mimi nitakuwa nakutukana zaidi kuliko wewe ulivyonitukana. Shanifahamu? Sasa na lugha mimi na njia kama hivi sasa mashairi niliyokusomea. Lao nakwambia nitafsirie, itakuwa vigumu kwako kutafsiri. Kama vile unaona wenda. Sasa hichi ni slang ya Kiswahili. Twenzetu, wewe unzoe tuende zetu. Mimi niko twenzetu, wenda. Sasa sina haja kusema wendapi au waenda wapi. No, mimi nikisema wenda, yule mwenzangu ashafahamu.
Ashaelewa tayari.
Au naondoka peke yangu, lakini mimi naweza sema wewe jamaa ndio tuaondoka hivi.
Nikaizungumza kwa wingi, ambapo yuko mwenzangu ade wenda we na nani, lakini yeye ashaelewa, sema sasa ataiendeleza Kiswahili tu kwa tuondoka we na nani, na mimi sina haja kumjibu, ndio hapo nitaguna tu, nikiguna kila mtu ashaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna Gongwa, kuna Kongowea, Gongwa la Mwanamkisi, nini Kongowea hiyo, alafu kwa Jamvita kuna Mombasa, wengine wasema yatoka kwenye jina Manbasa. Naona
Lakini Star, kabla hatuja kuja huko na kabla hatujapata labda chimbuko la Mvita haswa, maanake jina Mvita bado hatujapata maana yake kutoka kwako, kuhusiana na huku kutahiniwa kwa wanafunzi, maanake kuna pindi fulani baadhi ya insha zilikaguliwa zikaonekana ya kwamba maskini vijana zetu kutoka kama Mvita huku Waswahili, yeye kweli mada ameipata ya insha, lakini ile lugha anayoitumia pale inapokuja katika msamiati anatumia lahaja ile ya wapi, ya pale anapotoka. Na kukawa na maneno ya kwamba jamani, si tusawazishe mambo inapokuja katika kuangalia mambo kama haya. Ikiwa Kiswahili kiko hivi, ikiwa hiki ni Kiswahili sanifu, haya watu wa bara inakuwaje wanapita zaidi kuliko hao ambao ni Waswahili zaidi? Wale vijana zetu kutoka Mombasa wakiangaliwa insha zao wanaandika vile wanavyotamka ambao si sawa. Sasa kuna haja ya kuweza kupigwa msasa upande huo.
naweza kukujibu kwa kukuuliza, kwa mfano kama twasoma mtaala mzima au mfumo mzima wa elimu ya lugha, twatumia Kikamba. Kikamba kile tutakitafuta kwa wasio Wakamba au tutakwenda kwa Wakamba walivyoeleze kila neno Kikamba latumikaje?
Chantaka Wakamba.
Mbona Kiswahili mwatukua kwa wasio Waswahili?
Lakini kuna mtazamo pia Star inapokuja katika Kiswahili ya kwamba basi wanaojua Kiswahili zaidi ni Watanzania.
Ndio sasa nakwambia, sasa unkaa na Mswahili hapa sasa hivi wafanya kipindi na nani?
Kuna Mswahili
Sasa mimi nakuambia maneno ya Kizungu hapa.
la
Sasa Kiswahili hichi Mtanzania ajua,
kitampita kingine.
na mbona wewe wamfuata yeye si mimi? Wewe simaanishi wewe, namaanisha huyo asemaye kwamba Kitanzania nini Kiswahili kiko kule.
Maanake angalia kamusi tunazozisoma zimehaririwa na nani?
Mbona? Ndio nimekuambia listen, pole pole, pole pole mwanzio, ukienda hivyo upate faida.
Zote zimetoka Dar es Salaam.
Wewe ushaona Standard English Swahili Dictionary ya Ludwig Krapf.
Lakini niliiona.
Sasa kwa nini tusitumie ile?
Manake maneno mengi kule yamepita na wakati.
Sasa na Kiswahili si lugha ambayo yapenda kuvunda nyingine. Kiswahili kitu sikubuni mimi, sina jina lake.
Na kwa nini Mwingereza atufunze sisi, atutolee sisi kamusi ya Kiswahili?
Mbona waniuliza sasa, usijiulize wewe?
Wewe ndio umesema kwamba mbona wewe huiamini ile.
Ni kwa sababu wewe unkubali utumwa wa kimawazo, mimi sikubali. Mimi najua Mswahili redio aliita redio, TV aita TV au televisheni. Hii runinga yenu nyinyi, na nyinyi mntukua kama kwa sababu mna utawala, mwataka kututawalia na lugha mwaigeuza mtakavyo na mutaki tuseme, which again narudi kwako wewe, ni sawa. Wewe utakubali Kikamba chako tukichezee sisi Waswahili, tutie maneno ya Kiduruma na Kigiriama na Kiarabu, tuseme no neno la Kikamba hili?
Sasa nani mimi sasa? Mimi ni nani kama Mswahili ni nani? Manake tutakuja pale pale kwa yale masala ambayo ulikuwa ukizungumzia hapa, wenyeji nkina nani waliosaini kule.
Mswahili
Sasa mimi Mswahili nani, mimi nimempatia nani nafasi ya kwenda kunitungia kamusi?
hukutoa nafasi, wewe ulitumia walio wengi tu. Sasa ubaya wako wewe wasahau haraka tu mwanzia. Na kusomea baadhi ya wapwani waliojitokeza wakijidai wao wenyeji, wakakalia nafasi zetu, na kwa sababu watu wa bara walioko kwenye mamlaka hawawajui, wakasukumwa na Waingereza kuona wenyewe ni hawa, si hawa Waswahili. Kwa sababu gani? Munchimbuka na ile lugha ya kwamba hawa wanaharamu wetu sisi na Waarabu.
Lakini hapa ninakuthibitishia kwamba mimi si mwanaharamu wa Mijikenda na Waarabu. Lakini wewe pia wasahau haraka. Walioko bara wanajumuika na kina Ngala kwenye kutupaka tope sisi, inabidi kina Stambuli tuje tuwaoneshe kwa ushahidi wake yeye Ngala. Kwa la la la, si hivyo, wewe wasahau haraka Ngala. 1949 usema hivi. Sawa? 61, 62, miaka 12, 13 iliyofuata unamdangana James Robertson kwa wewe na Waarabu mnizaa mimi. Sasa wewe ya kuingia mtu miaka 12 iliyopita unaandika kitabu wajieleza kwenu ni wapi, untoka wapi, wajasema urongo miaka 12 baadaye kwa no, hawa wanaramu wetu msiwasikize. A small detribalized group known as Waswahili. Nikakuuliza kuna vigezo, kuna dalili nyingi ndugu yangu. Wewe kabla ya mimi kukushika mkono tukaenda Omani, ulikuwa wamjua huyu Mwarabu? Sasa unkutana naye lini wewe kunizaa mimi na mimi ndio nilokupeleka kwa huyu? Hii pia ngumu mwanzia kufahamu. Mosi hiyo. Pili, iwapo wewe ndio ulinizaa, lazima wewe ulikuwa wafa kabla hujanizaa mimi. Sawa? Sasa maziara mlikuwa mkizikana wapi hapa Mombasa? Ambapo sisemi kwamba Wamijikenda na Waarabu kutoka Omani hawakuzaa. Ninachosema ni kuwa hamkunizaa mimi, tafuteni watoto wenu
Maana kwamba Waswahili wako na maziara yao.
na misikiti yao kabla hata nyinyi kuwatukua kuwapeleka huko Omani kwenda kumwita huyo. Si yale hata Mama Ngina Drive Maita, si twaita Ras Mzimle. Si mngundua makaburi karne ya 13 pale. Karne ya 13 Muomani ashakuja hapa. Si ankuja karne ya 18, miaka 500 baadaye. Wajua problem nini ni mwanzia? Hamusomi nyinyi.
Na sasa Mswahili wa wakati huo na wakati huu ana tofauti gani?
Kwani Mkamba wa wakati ule na wakati huu wana tofauti gani?
Tena kubwa sana. Maanake wakati ule tulikuwa tukitembea kutoka mwambao wa pwani tukifanya biashara mpaka sehemu za Ukambani huko tukitembea kwa maguu.
Kama hata Waswahili wakienda mpaka Masaini.
Ndio nasema leo kuna tofauti gani inapokuja katika historia ya huyu Mswahili, yani ule Mswahili wa wakati ule na wakati huu.
Ndio nakwambia kama Mkamba, hata Mswahili akienda mpaka Masaini.
Kwa hiyo amenyambulika
Kunyambulika neno zito mpaka ule wajua kunyambua nini Kiswahili.
ya kwamba umebadilikana na hali kadri muda unavyosonga.
Sasa si kunyumbuka. Naona sasa lugha yetu mnavyoipaka tope. Wajua kunyumbuka? Mpira wa nyumbuka. Ile ndio kunyumbua.
Sasa
Maana Watanzania walikuwa wafikisha nyinyi.
manake mimi niliposoma Kiswahili nikiwa
Cha Tanzania, sasa uko na Mswahili, uko na Mswahili hapo cha Tanzania.
manake kuna mnyambuliko wa vitenzi.
Taniletea story ndefu sasa.
Sawa, hebu turudi hapa kwa Mvita jamani.
Cha kuambia Mvita ni kwa sababu ni mtu ambaye kwa miaka yote hii wapigana tu yeye asitawaliwe. Na nakusomea shairi la Muyaka.
Nimelipata.
Na huyu ni katika watu wakubwa walikuwa radical against usultani, against Uingereza, nini wote wale walikuwa yeye Muyaka hakubali kuhusu sehemu, hata kuhusu watu sehemu nyingine. Wajua watu walikuwa wakipigana baina ya miji Pate, Malindi, Mombasa huku.
Na hivi Mvita ilikuwa kutoka wapi mpaka wa?
Mvita ni kisiwa hichi huku Kongowea, Nyali Nyali huku. Kulikuwa hakuna mipaka. We mbona ufikira za kizunguzungu? Sasa wafikiri ilikuwa kama hivi Kenya ni mpaka hapa. Sasa naona vile shida ya education system vile limewachonga ni mfumo wa elimu. Kwa hivyo wasahau kwamba before 1884 watu walikuwa hawana mipaka.
Hatukuwa na Makupa Causeway eh?
Ilikuwako, lakini ilikuwa hakuna bridge mpaka uogelee au uwe na kihori uvuke.
Wewe ulikuwa wajua kwamba kabla ya uhuru Mwembe Tayari pana simba
Simba mnyama
mwitu ya.
hapa.
Kwa hivyo wewe wafikiria palikuwa hivi hivi, sio? Hii ndio shida, shida kubwa hii. Ngumu kuona palikuwaje kabla ya uhuru. Lakini nashukuru katika kumbukumbu zilizoko kuna picha ambazo zaweza kukuonesha. Kwa mfano Mwembe Tayari palipokuwa, wewe ulipoona palipokuwa soko, si hivi, palipokuwa soko open market ndio Mwembe Tayari, kabla ya Kenya Basi kujengwa ofisi, kabla ya Naivas, kabla ya ile soko iliyozuiwa ile, ilikuwa hapana jengo lolote, pana kiwanja tu watu wauza pale.
Naam.
Uliona ikiwa hivyo? Wewe uliona Tarbush pakiwa na choo cha public? Wewe uliona ofisi ya Coast Bus pakiwa na public latrine? Uliona na World Center pakiwa na public latrine, choo cha umma? Uliona choo cha umma na parking ya magari ya taxi na mikokoteni na marukwama Basma Plaza karibu na marikiti? Sasa twarudi kwenye nani basi alivyoondoa staa vile, na mimi nakujibu kwa kwani kulikuwa hakuna watu walikuwa wakiwakilisha maslahi ya watu, iliwezekanaje kuviondoa? Sasa ikawa watu wajikojolea ovyo tu kwenye roundabout, kwenye vitotoro. Kisha angalia wale waliopewa nafasi zile kuweka kama ni biashara zao nini, ni watu wa bara. Tarudi pale pale, akifanya Mwanzia ndio mbaya, akifanya Stambuli haina neno. Sasa ni kufanya kile kitendo ndio kinachoangaliwa au nani aliyefanya? Kwa hivyo kama public latrine alitukua Kariuki ingekuwa ni vibaya sana, ingekuwa haishi kwenye midomo ya watu. Lakini akitukua Stambuli au babake au mtu wake haina neno,
Hivi kuna swali nilikuuliza juzi. Hivi mtu akikwambia kwamba wacha Uswahili huwa anamaanisha nini? Kama amekutukana kwa nini?
amekutukana. Kwa sababu ni mtu mstaarabu sana Mswahili, ana dasturi, ana mila. Unakumbuka nikakujibu nini? Kiniuliza Mswahili ni nani, kwani nikakwambia ni ule aendaye chooni akibeba kopo na maji. Watu wote wanaotuangalia watakucheka. Kwa leo sitana mtukana Mwanzia, sijui kama ashtuka yule jamaa.
Maana kwamba mimi nikija kwako kama wewe rafiki yangu na mimi mtu kutoka bara na nataka kujisaidia kwako, utanipatia kopo. Ala, wakati ambapo waelewa mimi situmii kopo.
Na uwezi wewe wapenda karatasi. Sasa ukiniuliza Mswahili ni nani, nitakwambia ni yule ambaye akiingia chooni aingia na kopo la kutamba akishamaliza haja, hata kama ni haja ndogo, hujitia maji akajitoharisha akawa tohara tena. Watembea na choo mji mzima asubuhi mpaka jioni. Huyo sasa ni mtu fidhuli akitaka kukutukana kiungwana. Kama si mtu fidhuli atakwambia Mswahili ni mtu ambaye ana dasturi hizi, ana mila hii, ana hii. Nakumbuka nikakwambia Mswahili hata kama ni Mswahili baba na mama, anapotoka na kikoi kutoka nyumbani kwake akawa juu hakuvaa hata fulana, licha ya kuwa hakuvaa hata akavaa fulana ya ndani bila ya shati akafika dukani, huyu anauvua uswahili wake, sababu ile ni nguo ya ndani ya chumba chake tu. Pakaja mgeni akakaa sitting room, basi huyu itabidi amwambie mke nipe shati kwa sani yako. Same na mtoto wa kike akitoka hata na leso mbili kwake mpaka afike dukani, huyu anauvua uswahili, dasturi, mila, adabu, ashavua huyu, aona ndio usasa, ndio Sababu Mswahili hawezi kutoka na nguo hizi, nguo za chumbani. Lao ni mtu ajiheshimu na hadhi yake, atazivua, atavaa kanzu kiasi cha afike dukani, akirudi atavua arudishe leso zake. Leo waweza pata mtu antoka na leso moja wata mbili, moja mpaka dukani, au antoka na kikoi juu, hana hata fulani ya kukata mkono ile, tumbo wazi, kifua wazi, afika dukani.
Ni kawaida.
Ndio sasa yule si Mswahili. Kuna wengine waona kofia hii, akifika nyumbani wavua, basi kama ataka kwenda dukani pia paka hii atavaa. Sasa wewe uuliza Mswahili, yataka ujue misingi ya kumtambua kwa anzaliwa na baba na mama Waswahili, lakini hana hadhi, hana maadili, hana dasturi, hafuati mila za Kiswahili, huwa yeye ameasi, amerebel against way of life, njia zile za kimaisha za Kiswahili. Kisha kuna watu ambao si Waswahili, aidha kwa kuwa anaoa au apenda tu, ajinasabisha na Uswahili kutokana na mavazi au lugha, na hana Uswahili wowote. Kutokana na hali hiyo na mtu kutoelewa tofauti ya mambo hayo mawili, ndio kinachowapelekea sengine ukaona mtu yuko Kisauni, yuko Majengo, kwa sababu avaa kanzu, kofia, avaa kikoi, au mtoto wa kike avaa leso nini, wewe mbona mambo ya Kiswahili? Sasa kwa Waswahili tujuao huwa watukana na huwa unjumlisha watu wote, na ukioneshwa, ukipelekwa kwa Mswahili wa kweli ukaambiwa amcheki Mswahili ni huyu, utajua kwamba ulikuwa mpumbavu na mjinga kwa muda mrefu sana, ulikuwa wajitukania na hujui wasema nini.
Nyumba za Kiswahili ziko ama ni kama za fifia
Kama machezo no ziko, lakini zafifia sasa hivi kwa sababu kama navyo
zile, katika lugha ya Kiingereza tuwaziita maisonettes ama.
Swahili wanapaka ujenzi wao na boriti na tokaa. Kuna namna mpaka ya kutayarisha ujenzi wenyewe kwa muda fulani, msimu huu yazikwa ile tokaa, na kuna watu ambao waweza tukua kama mawe ya baharini yale na mikoko wakayachoma, yakavurujuliwa, yakazikwa kwenye ardhi, kukanya mvua, ikatoka, ikatolewa tena, ikakorogwa tena, ikazikwa. Ndio ona ukiambiwa nyumba hii si simiti, lakini isimama hivi kutoka karne ya 10, wewe huwezi amini.
Kutoka karne ya 10 ipo mfano sahihi,
Tele nenda Pate utaona Lamu tele,
karne ya 10
ewe nenda Takwa, nenda Manda, nenda Rubu, Shangarubu, ya utakuta simama kuta ambayo hii 10th century
bila vyuma,
bila vyuma. Na huko huko utaona mpaka namna inavyotayarishwa. Mimi navipiga picha shekhe, mimi nakwenda mpaka kule nafanya documentaries. Sikwambii mambo ya kusikia. Nikikwambia China wankuja miaka 80 kabla ya Wareno, mimi najua na nafika kwenye makaburi yao, naona wote wanaelekezwa kibla, which means wote ni Waislamu. Nasoma na vitabu kuhusu wale waliokuja tembea huku, na najua kwamba Cheng Ho ni Maho, Maho ni Muhammad. Kwa hivyo ana vizazi kama 5 6 kabla yake yeye, wote ni Alhaji, familia yake. Lakini wewe wajua ni Mchina tu. Na wazungu Waingereza waelewe, kwa sababu wajua ukitaka kuwafundisha hawa itabidi uwaeleze kwamba na huyu bwana ni Muislamu na hii athari itatuumizia sisi mfumo wetu wa elimu. Leo wewe wasema kidole cha nne hichi ni kidole cha shahada, lakini lao skuli utaambiwa hichi ni kidole cha shahada, utataka kujua shahada ni nini. Kwa hivyo itakuwa na athari ya Uislamu. Kwa hivyo kuiepuka, ipe jina jipya, mwaleta Kiswahili sanifu, hichi kidole cha nne, hichi cha nne cha shahada.
index finger.
Hiyo sasa ni lako wewe na utumwa wako kimawazo huo. Mimi najua kidole cha shahada hichi, lakini najua nikitia skuli hichi kidole cha shahada nitafeli, sababu niyo index finger au kidole cha nne.
Na hivi ndivyo ilivyoanza, kwa sababu wale missionari na wale wafanyabiashara wa Kiingereza na wa Scottish na wa South Africa wakija hapa wankuja wana malengo. Lengo ni kuuzima Uislamu ambao unaambatana sambamba na Uswahili. Uswahili huwezi kumtoa kwenye Uislamu, aswi tu dhidi ya Uislamu. Ndio ona mpaka leo apatikana mtu avuta bangi lakini aswali, mlevi lakini kukiadhiniwa ataka wewe unyamaze. Alo, mwadhini na yeye yuko hapa ndani ya matatu, mwapita karibu na msikiti kuadhiniwa, atamwambia redio dereva zima hiyo, na yeye ashalewa yuko chapa chapa.
Azima redio.
Athari sasa, huwezi kuwatenganisha Waswahili na Uislamu, athari yake ni kiwango hicho. Iwazini lakini Muislamu, bila kujua kwamba huyo kama aidha wewe ni Muislamu au ni mzinifu. Moja, huwezi kuwa mawili wakati mmoja. Wewe aidha mwivi au Muislamu, huwezi kuwa mawili wakati mmoja, kwa sababu Qur'ani yasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikiswaliwa kisawasawa basi na kukinga na mambo machafu na mambo maovu. Sasa Mungu hawezi kuwa sema urongo. Wewe mbona waswali na wafanya yote haya maovu na machafu? Sasa nani mrongo, wewe au ni Mungu? Wanaelewa? Sasa lakini tumefikishwa wakati, kwa sababu upande huu wetu wataalam wajua hii mada ni pana, ndugu yangu Mwanzia. Unaona sasa hivi kwa haya mambo ya ukitaka kuwa mbunge uwe na degree ya nini sasa? Ukusema ya kuku, ya mimea.
Ya dini
Naweza kuwa na honorary degree hukusema ya nini? Je, bado naweza?
hiyo pia tambuliwa nao.
Ndio nakwambia sasa, naweza kwenda mbio nikapawa tu ona kwenye nini fulani, kwa vile nilikwenda nikazungumza mambo fulani, walinituza degree. Kama vile unavyosema ukifika miaka 18 waweza piga kura. Je, kama nina wazimu? Hukusema hapa. Kama ni akili punguani? Kama yale juzi tukizungumza kuhusu kadhi, maadamu mtu ana vigezo vinavyotaka, ni nini hivyo vigezo? Ajua Kiarabu, ajua kutafsiri Qurani, lakini apita na wake za watu, tumpe? Akiaminiwa kipa amana ya pesa za umma wa Waislamu iwazila apawe bado, kwa sababu ana Kiarabu kingi na digrii nyingi.
Sasa iki kigezo cha uadilifu star ni kwamba ni cha kupitia hii tume ya ufisadi, maadili na kupambana na ufisadi peke yake, basi ikutathmini wewe kama star.
Hawa wanaofanyiwa hiyo tume hiyo wao wenyewe waadilifu.
Maana katika zile nafasi wako nazo lazima wawe ya kwamba ni waadilifu, maanake huwezi kuwa katika nafasi kama ile kama wewe huja kaguliwa. Sasa ni mfumo gani haswa tuutumie sisi?
Hakuna mfumo, hamuna mfumo. Sina kuuliza wewe wataka paka paka tope na maua na nini, nani mwadilifu? IEBC. Haya yaliyopitika, wewe mwanahabari shekhe, huna habari hizo? Si wanteta hao wengine wankimbia wanarudi Umoja Mataifa. Lakini nakuuliza tena, kama wale ndio krimu, nyi mukoje? Nyi mliowatagua wale? Tajidai kunisikia mwanzia waji kuna kidevu na nini.
Maanake katika hiyo nukta wajua mimi
Wahepa, sema nitahepa kidogo, utaona mambo yako.
nitacheka kwa sababu wajinga sisi.
Stizai kama sisi ndio wajinga, mi ndio best.
Sisi yule ndiye mjanja wetu tumemweka pale. Sasa
Nyi mumpita zaidi mnamtagua mimi Istambuli ndio best mjinga.
sisi ndio mafala sasa.
Ambaye mimi sioni kwamba nyinyi watu na madigrii wale mazuzu mtuwekea pale.
Sasa ndio nikauliza jamani, star, labda wewe kama mkereketwa wa masuala kama haya, kuwa na utaratibu gani? Umetoa mfano mzuri sana ya kwamba Basi iwe kigezo ni kwamba ukaguliwe na hii tume ambayo imekuwa hapa kisheria, kikatiba, ya kwamba basi Star yeye hajawahi kupatikaniwa na kisa chochote cha ufisadi, hajawahi kuchukuliwa fingerprint zake, hajawahi kuwa na
Haya, ngoja sasa. Huyu Sonko haya mnamletea sasa ya mwaka 2019 mweyajua leo, ile kwa nkimbia shimo la tewa nini? Mweyajua hivi juzi anamtukana Uhuru Kenyatta. Ndio uadilifu unaozungumzia wewe, sio?
Ni mambo ambayo yamechukuliwa kutoka huko nyuma yakaletwa sasa.
Hivi hawa wote walikuwa hawajui?
Walikuwa wanajua.
Kwa hivyo wamteza shere nani? Nisikize mwanzia, wachana na hii twazungumza. Wacha nikurudishe sende na wewe mbali sana, mengine ulikuwa mdogo. Anglo Leasing. Nimekuambia Anglo Leasing imeanza wakati wa KANU. Sawa? Na nani katika hawa mnaoita vigogo sasa hakuwako KANU wakati huo? Mosi. Pili, kama ilianza wakati wa KANU, wa vigogo wengi walikuwa mawaziri kwenye serikali. Kwa hivyo baraza la mawaziri lilipitisha ndio ikaanza. Sasa hivi wanapojidai kama wako pande mbili tofauti, huyo ambaye hayuko serikalini amponda aliyeko serikalini, huwa wamcheza shere nani?
Sasa namcheza shere nani wakati ambapo sisi ndio tumeweka katika mamlaka kama hayo?
Sasa naja pili, hawa walipokuwa KANU walikuwa ni life member wote hawa. Nauliza sasa, kwani life member huwa iwatoka kwenye chama? Kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu hata kama iwatoka na huko alikokwenda kwengine pia ni life member. Vyama vyovyote alivyohama vitano vine alikuwa life member kote.
Maana ukiwa life member hivi mpaka ufe ndio utakuwa.
Sio ndio nataka fafanuliwe, sina kwambia mimi mjinga, nifafanulie ndugu yangu. Usiteke ndugu yangu Mwanzia kwa sani yako. Waswahili sisi katika mijibunga ya mwisho na lugha yenyewe Kiingereza ndio mwatukaanga kila siku. Sasa nauliza kijingajinga tu unifafanulie.
Star wewe wenyewe
Life member iwatoka kwenye chama?
atoki. Maana ya kwamba ni kama vile umejiweka wakfu, basi maisha yangu yote wakfu pale.
Kama hatoki. Haya, sasa kama hatoki, twende pole pole. Kama hatoki, anapokwenda mpaka kwa Stambuli akataka kusajiliwa tena chama chengine ambacho pia ni life member, huyu Stambuli huwa mvipi? Yafaa kukalia kicheo kile kwa sababu hawezi kumuuliza huyu, ngoja ngoja mheshimiwa, wewe si ni life member KANU? Sasa mbona umeingia NAK? Na huku naona pia ni life member, shalipa kabisa. Sasa ukimwangalia mmoja anahama mara ngapi mpaka hivi sasa, na huyu mwenzake anakwenda mara ngapi mpaka sasa, kutoka KANU tu, wewe utajua kwamba sisi twakaangwa kwa mafuta yetu.
Miaka 100 ya kutawala kwa KANU imekwisha ama bado?
Bado
Mpaka lini?
sasa hivi tuko kama 58 hivi.
Ndio, kwa hivyo tukitiririka kutoka Goldenberg tukija Anglo Leasing ni wale wale tu, wengine washakufa.
Washakufa na wakwenda nazo, na hawa pia watakaa hivi watufanye wajinga mpaka wafe, iwe basi tena watoto na wajukuu zao kama wanachukua ni haki yao ile. Hakuna hata mmoja mwenye moyo wa kusema mimi nitazirudisha. Na mimi nakuahidi Mwanzia, atakayeweza kufanya hivyo ataheshimika forever Kenya, na akipata tabu basi ajue wa Kenya ni hayawani, si binadamu. Lakini zina ladha yake tamu zile, huwezi kuziacha. Na ushahidi uko, ndio nakuuliza. Kila siku mwatudanganya kupambana na ufisadi, si muanze na zile ripoti zilizoko kwenye mashelfu.
Hebu sasa tueleze kuhusiana na sawa, kuhusiana na Mvita umetuambia kwamba vipi kawa Mvita, lakini vipi kawa Mombasa? Manake Mombasa ilikuja kabla Mvita ama Mvita ndio ilikuwa kabla ya Mombasa?
Mvita mwanzo, Mvita mwanzo, mambo hiyo mambo ya baadaye sasa.
Sasa kwa nini Mombasa? Mm.
Story ndefu ndio nakwambia hiyo. Sasa ni kipindi au ni episode 2 3, twende nyuma turudi tena na hiyo Kongowea ni nini, hiyo gongo la Mwanamkisi ni nini, Mvita ni nini, alafu twende. Naona kuna maelezo mengi, mimi nakupa muyaka tu.
Mm.
Hiyo Mombasa nakwambia kuna Mwambaze, kuna Manbasa, naona mambo mengi na mengi yanatokana na watu wa kale wageni zaidi, si wenyeji.
Mm.
Wenyeji wajuavyo ni hivyo, ni Kongowea, Gongwa, Mvita, lakini majina mengine yanatokana na watu wa kando kutuletea, wao waona watuite hivi. Utaona ukisoma baadhi ya maandishi kwa mfano ya Portugisi, utaona wao wana majina yao.
Mm.
Musungulo, Musungulo ni Mijikenda.
Mm.
Sasa wewe ya kupitikia kwamba Mijikenda ni Musungulo.
Mm.
Naona sasa. Kambalu Pemba, waamini wewe kama Kambalu ni Pemba?
Mm.
Hujawahi hata kusikia jina hilo Kambalu.
Sasa hiyo ndio lugha gani hiyo?
Kiarabu Kambalu.
Maana yake tafsiri Pemba ni jina la Kiswahili.
Ya, kupembeja, kupemba mtu,
Kupemba, kupamba,
kupamba tofauti, kupembeja, kulea hivi.
kubembeleza.
Level ya, yani kiwango cha uelevu wa tofauti za lugha na namna zilivyotumika, njama na hila zilizotumika kuidhoofisha lugha ya Kiswahili na kuifanya kama haina maneno hivyo, kopesha kopesha, ni urongo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikakwambia katika vipindi vilivyopita kwamba watu waita asali, Waswahili waita maji ya nyuki, kingozi. Sasa
Mm.
mato si twaita maboni, masikio twaita magutu au masikio, wengine wasema mashikio. Shikio ni la kikapu, lile ndio la kushikia, hili ni la kusikia.
Mm. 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 Ala kushikia naam.
Kwa hivyo ni sikio, si shikio.
Mm. Mm.
Kuna maamkuzi mwayapenda, shikamoo. Mo ni miguu.
Mm.
Sasa huwezi kumwambia mtu mzima shika miguu,
Mm. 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 Na shikamo, yani kwamba wewe waenda kule wamshika sehemu ya chini pale ya miguu, maharahaba ya kwamba anakuinua, maana kwamba umempatia ile hadhi yake anostahiki.
ndio sasa yeye anakuambia marhaba.
Kweli
Sasa lakini utasikia wengine wakwambia mpaka shika shika, hata atoe yeye shika, ushaanza usiteke.
shikamoo. Kwa sababu gani? Nishajua uje vijana zingine mtaani tu wasema ati shikamoo. Sasa namuuliza wewe, wamwambia mtu mzima shikamoo, wajua umemwambia nini? Umemtukana.
No, sasa ni kwa sababu yeye Mswahili mwenyewe humu hana taasisi. Humu majumbani mwetu sisi sasa yasemeka hivyo, sisi Waswahili wenyewe. Waweza mkuta mtu amwambia mtu mzima wake shikamoo bibi, pako na mtu mzima, na yule mtu mzima utamwona hajui atajibu marhaba, hajui yeye huyo anasema nini.
Na kama yuwafahamu utakula mbati.
Hata Simbati atakwambia nini, shikamoo mimi, fanya adabu, sema na shikamoo.
Wewe utaona mbona amekuwa mkali huyu.
Kisha kuna wale waliokuja na ilmu sasa, wengine wanakwenda soma dini, au na kumwambia mtu mzima na shikamoo, no, salamu alaikum yatosha tu.
Mm.
Sasa hawa ni wale waliokuja kidogo dini, sasa waona no, shikamoo ya nini, mambo ya kushikana miguu tena, haijui hadhi yake, haijui uzito wake ile.
Mm.
Kwa hivyo lugha ili iweze kuchukua nafasi yake na ili watu kurudishiwa ile hadhi, dignity yao, lazima kutaasisishwe maisha na wenyeji wawe wajua wapanga nini, lugha yetu imvundwa kiasi gani, wende ndani watafiti wajua ili kufikia hapa tulipofika ilianza wapi kupangwa mambo haya, Wamsome Mwingereza na njama na hila zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini ashirikiana na Tanzania sana, Tanganyika in particular? Alafu akajidea hakuna mahali kama Zanzibar panaposema, ambapo kule kuna Kitumbatu, kuna Kipemba, ndio Kiswahili lahaja ambayo iko karibu zaidi na Kiswahili cha kale cha Kingozi.
Hivi sasa Star, nakumbuka kwamba nikiwa katika idhaa nyingine kabla sijakuja Al Shifaa, nilikuwa na mazoea kwamba kukiwa na kama utamaduni kama vile ilivyo katika kaunti ya Lamu, huwa kunakuwa na ile culture. Hapa kwetu huwa kuna ile ya kwamba utamaduni wetu wa Waswahili, na huwa inafanyika pale katika ngome yetu pale Fort, kuna sehemu pale hivi. Nafikiri mara mwisho mimi kuhudhuria pale ilikuwa tu mambo ambayo nasikia ni kama mashairi kama haya ambayo umenehania moja hapa la Muyaka. Lakini haswa tunapokuwa pale inapokuja katika ile culture wa Waswahili haswa, maanake huwa mimi nishaoda zaidi huwa ni vyakula, watu ni kama huwa ni kwenda kujipumbaza kula, basi vyakula hivi ndio vilikuwa vikipikwa na vyakula vya kisasa ambavyo vina mnasaba mkubwa na Waswahili. Lakini inapokuja katika historia, sijui labda wewe kama ni mshikadau si mshikadau, sitaki kujua upande huo, lakini sijui kama ushawahi kwenda culture hii ya Waswahili hapa Fort,
Yeah.
mambo yanayowasilishwa pale do they meet the threshold ya kwamba kweli hapa tunaangalia chimbuko la Waswahili kina nani kutoka kule, tumeona tarehe yetu mpaka mahali ambapo tulipo mpaka hivi sasa?
Shida kubwa ni kwamba nakwambia Mswahili mwenyewe hakutaasisisha maisha yake.
Naam.
Kwa hivyo yoyote, kwa mfano, ni muhimu sana kuheshimiana hata baina ya Waswahili wenyewe licha ya mtu nje ya Uswahili. Kwa mfano kama mimi hata nikawekwa mkubwa wa makavazi ya Lamu, ni muhimu sana panapokuja sherehe kama hizo mi kutafuta Waamu, Wapate, Wasiu, Wafaza, Warasini kule Washela, na kuwajumuisha na kushauriana nao kuhusu wao wataka kufanywa vipi, kuliko mi kujiingiza nikaita watu kutoka Mombasa waje wafanye sherehe za Waswahili Lamu. Halikadhalika hapa kwetu, hata akawa mtu kutoka Lamu ndio anayesimamia makavazi ya hapa, au atoke Malindi au atoke Taita Taveta, kukifika wakati wa maonyesho kama yale ya tamaduni za sehemu hii, ni atafute wenyewe hapa, awape kipaumbele wafanye mambo yao, aonyeshwe. Kuna Twari la Ndia, kuna Diriji, kuna Lele Mama. Mswahili mwenyewe hizi culture yeye ashazisahau pia. Sasa hivi hakuna mtoto ajuae lele mama yatezwaje. Na lele mama nakwambia Mwanzia, ni mtezo ambao huwa kuna kama bao huwekwa. Ni ngoma ya kiasili, wanateza wanawake wenye shani. Nisikize vizuri. Move za lele mama, yani lao zafanywa, utajua kwamba naam, hii ni ngoma ya mwanamke wa kisawasawa. Si masuala ya kucheza kiuno, a.
Kama Lamu Kirumbizi vile.
Ile ni war dance ile. Ile ni mambo ya vita. Lele mama nakwambia ni hadhi ya mwanamke, yani namna anavyocheza, mkono anavyotupa vile na kitambara handkerchief. Lakini kimsingi ukitokwa na jasho hujui kuteza lele mama. Na huwa si mwanamke yoyote anayepanda lile bao. Kama Diriji na Twari la Ndia huwa ni war dance ya wenyeji wa mji, lakini huwezi kuingia kama wewe hujalipa ada zake. Si kwa kuwa mtu mzima utakuja tu, paweza zuka mtu mzima mwenzako akakutia adabu on the floor, chembele cha wazungu pale pale katika matezo yale, ukala mboko mpaka watoto akajua lo antia blanda
Twarilandia ni la Amu hapa hapa Mombasa, Waswahili.
hapa hapa Mombasa.
Ala. Okay.
Ukumbuke hata Amu Wafaza Wapate Waswahili, ndio nikakwambia kwamba sinakwambia huku kuna Wavumba, kuna Wachifundi, kuna Wamrima, Kuna Watumbatu.
Kwa hiyo mila na desturi ni hiyo mpaka mwambao wa vile ulivyo.
Na kote utakakuzunguka utawaona miji, majina ya watu yafanana. Na watu walikuwa wanaingiliana muda mrefu kabla ya kuja wakoloni hayo wa Kiarabu au wa Kizungu. Watu walikuwa wanaingiliana tangu karne ya 9, watu watembelea wazaa, kwa sababu nakwambia pepo zile kusi na kaskazi, watu wafanya biashara waja huko kwa vifaa ambavyo vatoka China, vatoka Ghuba la Uajemi, vatoka mashariki ya mbali au mashariki ya kati, waja wakitukua wakipeleka, na wao wakileta vitu vyao, waleta mchele, mpunga. Kwa hivyo watu walikuwa wanaingiliana kwa kila namna, kijamii, kiuchumi, kidini, ni dini moja. Ndio unaona pale nikikwambia unapokuja ukawasukuma kwa mfano wa Pemba, nakupa mfano wa Pemba siku zote, kwa no bado, hebu jielezeni nyinyi nani. Huwa kama mimi naijua yachekesha, kwa sababu mimi najua la karne ya 9 wewe ulikuwa ushakuja bado. Sasa mbona wamquestion huyu?
Bado.
Na mimi nafanya naye biashara, huyu anaoa au mwanzaa, majina ya Mwenyigome Omari ni wewe huoni? Hebu muulize kwa hakuna jina hili. Sasa ona tunaazima haya majina. Sasa mimi nikiitwa Salim wewe waniona Mwarabu, wewe ukiitwa John wewe si mzungu. Na yeye Mswahili pia anaathirika sana. Kwa hiyo kuna mwana nyumba mawe, ona mwanamkisi ni queen mzima huyu aitwa mwanamkisi, mbona kuitwa Rahma? Wanaelewa mwanzi eh?
Sana.
Mapeni, Mwanakutani, kuna Bibi Somo, kuna unaona majina mengi sana, Mwanakwisha, Momo, yamfutika haya yote. Kwa nini? Kwa sababu hii kila mkenda, alafu kwaja watu kama wansoma sana. Sasa si jina, tafute jina zuri huyu. Sasa majina yenu yanakuwa ya kishenzi, si mazuri tena. Mpaka we na jina huyu lafanana kama mtu wa Saudia kule nini, ndio atakuwa ndiwe na he au ain vile eh.
Ain. Ain.
Ukimwita Rehema, na mimi nakwambia kila siku nina msemo mimi mwanzia, na hata wewe tupo kwenye idhaa nikikwambia kulingana na pato lako
Naam.
utaitwa wewe Muhammad,
Ndio.
sawa? Kama kidogo wawaka ukizima utaitwa Muhammadi, na kama huna kabisa wewe utakuwa Badi tu.
Za lakini okay, kwa hivyo kuna unyika hapo. Na manake
Hata si unyika daraja, si unyika, nisikize, utapotea utapotea.
uje kuna Muhammad alafu baadaye ukasema nitaitwa Muhammadi.
Nakwambia ni pato lako, uwezo wako katika maisha, si masuala ya unyika. Ukiwa ni mtu una pesa, watu waja waweza wasaidia nini, hata mtoto akakuita Muhammad, ataambia wewe fanya adabu, mwite Muhammad. Lakini hata mwanayo lao wewe ni mzee, mara wawaka mara wazima, saa ingine unacho saa ingine huna, utasikia kuna watu wataweza kukuaddress kwa hebu kamwite wewe Muhammad hapo nje. Na kama ni mtu wewe kile ukija waomba tu, hupati Muhammad hupati Muhammad, utakuwa Badi tu. Na yote ni mtu huyo mmoja.
Lakini jamani, huwa Star apenda kusema kwamba mwamsikia au mwanzie yuacheka, lakini mwamsikia Star anavyosema jamani. Anyway, mimi
Sasa wao kwani hawajui kwamba wewe wacheka? Kwa sababu washakuzoea wale, wajua kwamba huyu amfanya stastizai tu.
la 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 la, maanake wewe umetoka kwa Muhammad mpaka kwa Badi.
Wao wajua tofauti yenyewe.
Umenitoa mimi Oman, umenipeleka mpaka nimekuwa mjomvu.
Muhammad, Muhammadi, Badi ni huyo huyo mtu mmoja, lakini sasa tegemea mfuko wako. Ukiwa ni mtu na pesa zako, Muhammad na he na madda na shadda zile zitaingia kwenye jina lako.
Na ain ndani.
Kama huna utakuwa Muhammadi tu.
Hebu msikize Fuad Ridha anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwambie pale sijui kama amesema vizuri Jambalaya ama Ambalal.
Zikianza kujengwa kulipatikaniwa msikiti underground na njia inaenda mpaka Fort Jesus. Mimi ndienda kushuhudia. Fuad Ridha. Mkweli?
Nakubali kwa sababu mimi nitakuletea picha. Wajua pale palikuwa na
Ni Ambalal. Kwa kwanza turekebishe. Ni Ambalal ama Njambalaya kama vile amesema. Maana hapa tini nikija namuona Fuad Ridha tena anasema correction Ambalala. Kwa hiyo amejirekebisha hapo juu.
ndio ni hapa hapa Ambalal.
Naam.
Ambalal kwa sababu unaona kuna Catholic Church ile ubavuni pale, zamani tukipaita Falcon, kwa tukaenda kucheza mipira pale juu ya ile Ajib petrol station. Palikuwa na uwanja na mawe na miba ile midogo kama nyota nyota, lakini wenyewe tukicheza
Naitwa Misungulu Kuku.
pale tukicheza sisi pale. Kwa hivyo yawezekana kwa sababu ya Catholic Church na Fort Jesus ni Catholic Mission ile, unaelewa. Alafu kuna Mana Hotel pia kuambiwa kulikuwa na njia ya underground ambapo sasa kumewekwa magari, hatujajua nani alimuuzia nani, na yale yote ni historia yafutwa pole pole, na yanisikitisha kwa sababu baadhi ya watu wafanywa vile wenyeji humu, au kama si wao waliofanya wananyamaza wakati waone yafanyika. Mimi nitakuletea picha zote. Mana Hotel Mwanzia ndio hii hapa picha, ikiwa ni Mana Hotel.
Maana kulipatikaniwa msikiti underground, anamaanisha
Kwa hata ya miji ilikuwa chini kidogo, sasa hivi mpanda tu.
underground.
Hata Fort Jesus kulikuwa na msikiti wakati wa Said Said akikonka kama Mbaraka Ali Henawi, kama kwenye kitabu chake cha 1950 asema palikuwa na msikiti na ameueleza vizuri ulikuwa kwa wapi.
Oh, all right.
Mimi nauliza kutoka 1950 kuna vita vilitokea Fort Jesus,
Si hakuna
mbona sasa hauko ule msikiti na 1950 ulikuwako?
maana kwamba ulivunjwa.
Tena asema palikuwa na nguzo kadhaa na kila nguzo ya ule msikiti ilikuwa imeandikwa sura nzima ya Qur'an, tikbim haiozi. Tikbim moja imbakia iko karibu ilipokuwa curator's office zamani. Sasa hizi nyingine 5 au 6 zinkwenda wapi hizi tikbim? Na msikiti Mbaraka Ali nayo asema kuwa ulikuwako pale mahali palikuwa chapel. Sijui nielewa mwanzo.
Mahali kulikuwa na kanisa
Akageuza msikiti na moja katika nguzo inaandikwa inna fatahna laka fathal mubin, sura nzima intongwa kwenye tikbim. Na hizi asema zilikuwa nguzo kila pembe. Sasa waweza zihesabu, nacho mi kitabu takuletea, takwambia hichi hazihesabu tikbim ngapi hizi, please wasomee wanaotuangalia wajue ziko wapi, nani alioandika, mwaka gani. Sasa alafu tuanze kuulizana maswala kama mwaka huu huyu asema ilikuwako 1950, sasa ni vipi? Alafu sasa hivi haiko tena, nani amviondoa? Na mambo mengi yaambiwa yalikuwa kwa Fort Jesus, sasa ukienda hakuna. Sasa mimi sizungumzi kama mtu tu hivi ati ajua mambo, mimi nazungumza kama mwenyeji halisi wa eneo hili, baba, mama, nyanya, babu, babu yake baba, babu ya... unanifahamu, vizazi vyangu.
miaka 200 na iliyopita zaidi.
Sasa mimi sifai kuuliza nani anayotupotezea hivi history mule? Kwa nini miaka 200 tunteswa mule, halafu hakuna dalili ya kwamba wazee wangu waliteswa mule?
Athman Ali anasema salamu alaikum, anasema kwamba yuko Saudia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio,
Anasema lafdhi nzuri ya Kiswahili yatoka Mombasa. Mwanzia, msikize Star, lafdhi yake sio Kiswahili cha Zanzibari, weye weye nyingi. Athman Ali, nafikiri mtani wako huyu. Omar Muhammad anasema ndugu Mwanzia upo, kumekucha peupe, asante sana, shukran. Star kama star, mashallah, asante sana. Zakia Rajab Kiswahili anasema kina wenyewe, kina mila na desturi, watajua hawajui.
shukran sana dada.
Huyo ni Omar Muhammad. Yaya El Mukatar anasema Al Adhrin, tuko pamoja jioni hii kwenye kipindi chetu cha Peupe.
Karibu.
Jioni njema, asante. Hassan Muhammad watching.
Karibu. Ndiyo.
Sudi Fumba anasema tuko pamoja mpaka tamati.
Karibu.
Mo Vora kutoka UK anasema salamu alaikum stana mwanzia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka kati ya wale ambao wanaendelea kufuatilizia kipindi. Ahmad Amin anasema asante brother Stambuli Abdullahi Nassir, wape maelezo wafahamu, bila shaka twafaidika sote humu inshallah.
Shukran.
Ali Sharif Abdullah Tahir anasema yuko Dubai anasikiliza kipindi.
Naam, Ali Sharif. Shukran ndugu yangu.
Safi kabisa. Sasa basi, nafikiria kwamba Mvita tumejua ilitoka vipi Mombasa, na hili jina Mombasa haswa Mombasa ni jina la mtu. Kabla tuja kwenda kwa Kenya, manake mimi leo makusudi nataka nikupeleke namna hii kwa sababu kutoka juma lililopita na kama vile nimekuwa na kuambia mtazamaji ni kwamba tumekuwa tunazungumza mambo kuhusiana na mwambao wa pwani, na angaa tumeweka mambo wazi, na ikiwa labda umepitwa na jambo, tafadhali ukienda katika ukurasa wetu wa Facebook utapata vipindi vyetu, episodes zetu pale unaweza kuzitizama ukazisikiza na utaweza kufaidika. Na ndio maana leo makusudi tu nikamwona kwamba mzee wangu hapa Star ni mkokotezo upande huu ya kwamba tueleze, tumezungumzia Mvita, tumezungumzia Mombasa, tumezungumzia Lamu. Sasa tutataka kujua haswa chimbuko la majina haya ni vipi. Mombasa ni jina la mtu? Kabla tuja kuja Kenya, manake pia Kenya tumeizungumzia sana, tukajua kwamba Kenya kabla ya mwaka ule ambao ulitaja ilikuwa Kenya iko ni Central Province. Tunataka kujua Kenya ni nini. Tumekuja katika Mombasa. Mvita nafikiri kwamba ushatusomea nafikiri beti mbili pale za Moyaka na tumepata maudhui. Mombasa. Haswa Mombasa nini? Tafadhali.
Nimekwambia
Umenambia ni mada pana, lakini Mombasa ni jina la mtu ama?
kuna watu wengi wana maana tofauti, bado mimi nalifanyia uchunguzi, lakini kuna maana, kuna Manbasa, kuna Nabasa, kila mtu ana namna yake analieleza, lakini kwa hakika ni masuala ambayo hayataki kuzungumzwa kwa upeo huu tu wa juu juu. Yatakana kwa mujibu wa misingi ya kipindi tuwe na ushahidi wa kuthibitisha kwa nini laitwa hivi.
Lazima
Ni Nabasa, ni Mambasa, ni Mombasa.
vema. Maanake utapata wengine Waswahili zaidi kutoka Mvita utasikia wakisema Mombasa. Sisi watu kutoka bara utapata tukisema Mombasa. Sawa na Kenya? Kenya ni vile vile ama Kenya?
Nimekwambia Kenya, tumetoa na ushahidi hapa kwamba Kenya ni Central Province.
Yaani hilo jina Kenya.
Ni Central Province. Sasa wewe utatuambia kwa sababu wewe uko karibu na wao zaidi, si nakwambia wati hata wao nanata yu nanati areo.
Lakini kuna maswala mengine, lakini Star huwa nikikuuliza makusudi wataka kuyakwepa tu basi. Wewe wapenda kuyazungumzia haya kwenu ya Waswahili.
Sasa kwa nini nizungumze kitu jamani ambacho sasa nitakijua kwa mwenyewe mwenye kule au nitakisema mimi?
Pia mimi nataka kujua ya kwetu kule. Manake wewe ndio uko na historia Kenya. Kwa nini Kenya?
Kenya ninaonesha na mepu hii hapa Central Province. Sijui sasa maana ya neno Kenya.
Kwa sababu gani? Kuna wakati nilikukosa kidogo tu katika idhaa fulani ulikuwa unazungumzia mambo ya Kenya wewe.
Basi sasa utabidi urudi kwenye hiyo idhaa uangalie.
Kitambo, lakini
Tafuta kumbukumbu.
mtazamaji atuambie Kenya maanisha nini?
Sijui wewe nakwambia iko karibu na lugha yenu. Sema kikwenu Kenya manake nini?
Hata iko kwetu.
Lugha sasa nakwambia nati areu. Nata bau.
Ngozi huyo.
Sasa usimize mize bana. Kalonzo Musyoka karibu na Uhuru Kenyatta.
Nalikwepa hilo lakini bado nitalikokoteza tu. Mtazamaji hata usio na wasiwasi, mimi niko na huyu babangu, najua vile nitakapofanya naye atatuambia Kenya nini. Manake nilimsikia mahali kwingine katika idhaa akizungumza kuhusu Kenya, lina mnasaba sana na Waingereza ili Kenya ili. Haya, Shimoni wapi na wapi? Kwa nini kuitwa Shimoni ama kuna mashimo mingi kule?
Yale masuala ya pia masuala ya Mwingereza kutaka kumulika zaidi kule kana kwamba ni mahali ni sehemu kuu ya kufanyia utumwa, kwa hivyo ni shimo ambalo watu walikuwa wafungwa, kukaekwa na vyuma vya kuonesha mtu alikuwa kitu mguu hapa kifungwa na hapa. Kwa hivyo shimo latokana na neno lile, kulikuwa kama mapango. Lakini sasa Kiswahili pango ni tofauti na shimo ni tofauti.
Shimo huwa lenda chini, pango huwa yuko mbele yako hivi, kila ukienda ndani ndio pango.
Maana waliobandika jina hili kule ni Waswahili wenyewe.
Waswahili kwa sababu walikuwa na maana yao, lakini si shimo kwa maana ya hizo pango ambazo zilikuwa zikiwekwa watumwa. Na ninakuambia kwenye kipindi hapa kwamba hii ni transit area, ndia ya mpito. Wakishashikwa au machifu wakishawauza kwa Waarabu, wakipitishwa hapo, kwa sababu ilikuwa ni bahari kuu ambazo zaweza kuja jahazi wakapakiwa wakenda. Sasa watu wengi wanaozungumzia kuhusu masuala ya utumwa wakitaka kupaka tope aidha Waarabu au Uislamu, huzipa maana pana ambayo haipo. Kumbuka nilikuambia kama mtu hapa alikuwa mtumwa, akwambie bwana wake alikuwa nani, kwa sababu huwezi kuwa mtumwa, huwezi kuwa slave without a master. Sasa wewe ulikuwa slave vipi, master huna? Naeleweka mwanzia? Sasa mtu yoyote mpwani ambaye walitufanya watumwa, lazima ulikuwa na bwana.
Sana.
Sasa madamu ushakubali utumwa, sasa tuambie bwana wako alikuwa nani? Wajua maneno mengine pia mwayatumia, bwanako yuko yule, huwa si bwana. Kama ni mtu wako kwenye ndoa, yule ni mume, si bwana. Bwana ni hawara, ni mtu watembea naye hajaoa. Bibi ni hivyo hivyo. Sasa nyinyi mna bibi, mwajua bibi ni nyanya, si twamwita nyanya, babake mamake baba au mamake mama. Bibi kwetu ni hawara, ni mwanamke wewe atembea naye tu, hujamuoa, ndio bibi yako.
Mistress.
Huyu bwanangu huyo hajakuoa, kwa hivyo kama ashakuoa mume wako. Na ndio nikakwambia lugha yetu ya Kiswahili tamu. Kwa mfano nikikwambia Mwanzia nisalimie mamako, huwa nyepesi. Sasa sikiza toni kigeuka, Mwanzia nisalimie wewe mamayo. Unaona la raha ya lugha. Sasa utasikia paka Waswahili kwamba Aga Khan. Huyu anasoma Aga Khan, huyu ni Aga Khan, ni Aga Khan. Lakini sasa Waswahili pia sasa walikuwa ni Aga Khan, ilikuwa ni Aga Khan. Sasa kuna nini pale? Kuna hospitali Aga Khan pale karibu na kwetu. Lakini KH ile ile ikiandikwa Mukhisa Kituyi waweza kuitamka. Huko Aga Khan ndio ni Khan.
Kwa hiyo yatakana itwe Aga Khan ama
Aga Khan.
hilo ni jina la Kihindi, si Kiswahili hicho.
Kwani ni Aga Khan ni Mswahili?
Ni Muhindi.
Ni khe ile, KH ni khe. Ndio nimekuambia ikiwa huku kwa Mukhisa, mbona waitamka, mbona useme Mukhisa Kituyi? Kwa sababu huku iko hivyo hivyo ni KHAN, Aga Khan. Mbona huku waitamka Khan, huku waitamka Khisa?
Mtazamaji, dakika ni 20 zinakatika baada ya saa 12. Bila shaka nafikiria kwamba muda ndio huo unatupatia kisogo. Tunasema kwamba tunakwenda bila shaka angaa ni katika mjadala wazi. Tunajaribu kupiga msasa baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuyazungumzia. Nafikiria kwamba majuma mawili yamepita kufikia jana na juzi, kuona kwamba tunayapiga msasa, na ikiwa labda umepitwa na jambo, ndio tukasema kwamba nenda katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online, na kumbuka hivi sasa we are streaming live. Unaweza kutundika ujumbe wako katika safu yetu pale ya comments, nasi tutaweza kupaaza ujumbe wako. Naam. Kati ya wale ambao wanafuatilizia kipindi, asanteni sana. Naona leo bila shaka mashabiki wamenoga, wamekuwa wengi kweli. Nafikiri kwamba mada kuhusiana na Uswahili Na Waswahili nafikiria kwamba imeweza kugusa wengi humu Star, na kama ulivyotaja kwamba kuna mambo mengi ambayo yana mnasaba na Kiswahili na Uswahili na Waswahili. Nafikiri kwamba kadri muda unavyosonga na vipindi vijavyo, basi tutakuwa tunavikokoteza namna hiyo.
Naam.
Naam. Kuna baadhi ya wale ambao bila shaka wanatufuatilizia katika kipindi. Namuona kuna Swale Ali, asante. Kuna Abu Awadh, kuna Ali Bakari, kuna John Mwangemi, kuna Zizuri Sacha. Na Zizuri Sacha, jamani, kwa nini siku hizi hutumi ujumbe? Itakuwa vizuri ukifanya hivyo. Ali Ali Ali, asante. Hassan Muhammad, shukran. Ramadhan Abdullah Gatana, asante. Salim Ahmedi, asante. Yasir Hussein, Ragishna Babies, Deborah Mokosi, Abdullah Ali, M.O. Vora, Omar Muhammad, Shadau Swale, Yaya El Mukatar, Hassan Ali Omar, Ruben Worio, Sundi Fumba na Swale Muhammad, Muyonga Catherine. Kati ya wale ambao wanafuatilizia kipindi tunasema ni asanteni sana. Naam, Star.
Kuna mambo ambayo kidogo kwa sababu tu ya wakati nataka kidogo, pengine kuna watazamaji ambao pengine yatakuwa wanataka kujua masuala. Kwa mfano, mara nyingi tunapozungumza Uislamu twauzungumza Mombasa, Malindi, Lamu. Sasa kwa mfano sehemu ya Digo kutoka Likoni, Mtongwe, vipi Uislamu kule? Vipi uwiano kwa mfano kwa njia za misikiti? Misikiti ya Digo iko misikiti ya lini? Wengi hawayajui na hawapati mtu kuwaambia. Kwa hivyo nataka kuzungumzia kuhusu misikiti ya sehemu ya Digo yaliyojengwa baina ya mwaka 1892 na 1933, 1892 to 1933, sehemu ya Digo kutoka Likoni, Mtongwe, Kiteje, Pungu, Ng'ombeni, Bombo, Waya,
1892?
1892 mpaka 1933.
1933, all right.
Kama nilivyotaja sehemu ya Mtongwe, Likoni, Kiteje, Pungu, Bombo, Ng'ombeni, Waa, Matuga, Tiwi. Misikiti ni ipi na imejengwa lini? Sasa nataka kunukuu kwenye ukurasa tuseme wa 107. Kuna kitabu chaitwa The Growth of Islam Among the Mijikenda of the Kenya Coast baina ya mwaka 1826 na 1933. David Colton Sparling ameandika hichi kitabu, alikuwa mwalimu mkuu wa Strathmore College. Amefanya utafiti mzuri sana wa kina. Napenda kutumia katika kuwaeleza ndugu zangu kama watawahi kuona kanda hii wajue kwamba kuna misikiti pengine wao wayaswali lakini hajui ya lini, na hakuna mtu ameweka taarifa hizi. Tukianza na sehemu ya, kuna sehemu inaitwa Mkunguni, sehemu za Mtongwe huku, mwaka 1850 msikiti wake. Mpiga Gunda 1915, Girandi 1860, Ngamba 1910. Kuna upande huu wa Likoni Riadha mwaka 1899, Puma mwaka 1915, Bomani mwaka 1909, Legeza mwaka 1925, Vyemani 1929 na Shikaadabu mwaka 1925. Kisha Kiteje kuna Mkumbi Mbondoni au Mbondani 1925, Pungu Tuliani 1892, Kingwede mwaka 1896 palikuwa na msikiti. Ni makazi 1933, Kiteje 1933, Mwakileo 1933 Na kule Bombo Ganjoni mwaka 1902, Bombo Mlola 1930. Sehemu za Mng'ombeni kuna msikiti ambao ulijengwa mwaka 1912 na ni Ng'ombeni Mwalembe hapa au Mwatembe. Kuna Denyenye mwaka 1923. Kuna sehemu inaitwa Mtakuja, msikiti wake ni 1926. Unguja Manguze 1923. Makondeni kule 1924. Sehemu za Wa kuna msikiti wa mwaka 1912. Kuna msikiti waitwa Bujuni 1909. Makao Mema 1911. Tsumo 1912. Manyere 1921. Mkunguni Gakure 1922. Chigato 1924. Malao 1927. Mabatoni au Mabatani Mwatumwa huku 1918. Mwamabanda 1926. Choi 1929. Mkunguni 1928. Chikola 1914. Simkumbe sehemu za Tiwi 1932. Konu 1931. Mkoyo 1898. Kitanga 1914. Haya ndio misikiti na wakati gani yalijengwa. Kama nilivyokuambia, kitabu chetu The Growth of Islam Among the Mijikenda of the Kenya Coast 1826 to 1933, ukurasa wa 107. Tutakuja tutaziweka waziwazi. 1908, no, ukurasa wa 108 kuna habari kubwa sana ya kuwa katika mwaka 1890 kuna bwana aitwa Salim Mwabundu ambaye alimpeleka mtoto wake mkubwa akiitwa Khalfani kusoma Qurani chini ya bwana mmoja aitwa Mbwana bin Ali Mwarako ambaye ni bwana Kidigo kutoka Tanga ambaye alikuwa yuwafundisha hapa Likoni. Khalfani wakati huo mtoto huyu Salim Mwabundu, alafu akaenda Mombasa kusoma chini ya Maalim Juma almarhum ambaye alikuwa kwa
Peupe, na bila shaka nafikiri kwamba hivi sasa tumeweza kurudi tena, nafikiri tuko vizuri. Naam, katika nukta ambayo Star ulikuwa ukizungumzia, tafadhali.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu uadilifu wa yule atakayekuwa amekalia ile hatamu, awe ni chief kadhi. Kwa mujibu wa suala lako, nasema lazima kuwe na mtiririko, kuwe na silsila ya ufuatiliaji. Kwa kuwa wewe uko kwenye hatamu, wale watakaokuwa ni kama wasaidizi wako wakati wewe watukua ule wadhifa, wale wawe na adabu za kuzungumza na wewe au kuzungumza dhidi yako wewe wanapotaka kujulisha kamati nyingine inayohusika na uwezo ule uliopawa na kukushtaki au kulalamikia lile jambo. Pana namna ya adabu na uadilifu pia, kusiwekwe mtu yoyote ambaye kwa kugundua wewe unkosa, kitu cha kwanza ataka kufanya ni kukuvua nguo ili watoto wajue unaiba. Wajua mwanzia, mimi pengine niitie kwa namna ambayo kila mmoja atanielewa. Katika jamii za kutoka bara, jamii ambayo huwa yatiwa midomoni sana na kuzungumzwa ni jamii ya Wakikuyu. Sawa? Na kila mtu ana kiwango chake cha fikra kuhusu jamii ile, lakini iwapo watafiti na wasoma kwa kina kuhusu hii jamii, na ni mtu ambaye huwezi kuikimbia kweli, utaona kwamba jamii ile ya Wakikuyu wamejipanga. Naomba iwe ni kama ufafanuzi wa nini mipango, kwa sababu siku zote nikizungumza kuhusu kujipanga mimi nataja Bohora, Ithnashari, Ismaili au Aga Khan. Sasa nataka toa kipande cha Waafrika wenzetu ambao wamejipanga. Sasa jamii hii ukitaka kuangalia kielimu, waangalie walivyojipanga kitaasisi zinazohusiana na elimu. Sawa sawa? Ziwe ni zao iwe si zao, wao wamo tu kwenye zile taasisi. Pita kaangalia, hata kama ni wale alumni, watu waliosoma pale zamani, wanaporudi wana mchango gani kwenye kuendeleza wenzao na kile chuo walichosoma wao, mosi. Kisha waangalie kiuchumi, taasisi za kifedha, iwe ni benki, wanangapi wao, au katika kila taasisi zile za fedha wangapi miongoni mwao wana share mule. Pima na kabila jingine lolote la Kenya, wanazo share kwenye benki humu, wanaelewa? Watafiti uwasome wanapokuwa wamekwenda hata mahali porini, wakawa wamekatakata miti, wameanza kama makao. Kuna mtu atakuwa uza kuni au atakuwa yeye ndio duka la peke yake liuzalo vitu kwa kandili, lakini taasisi fulani ya fedha itamtumia yule kuwa kama wakala wake sehemu ile.
Sana
Utaona hata kama kwa kuandika atakwambia ajenti wa taasisi fulani.
sana, na liko wazi hilo,
Nimetaja bila kuogopa, sawa.
liko wazi.
Sasa kama kigezo, sisi twajifunza nini kutokana na hao, badala ya kuangalia kwa jicho la chuki? Kwa nini hatuangalii tukawa twaweza kutaka kuwa kama wao, kama sikuwapita angaa tukawa tuko daraja moja? Wajua, ndio nikakwambia kwamba kama hukujaliwa na Mungu kuona ndugu zetu katika sisi ambao tunajiita Waislamu waliweza kufika makasadayo ni ndugu zetu wa Somali. Wamekuja kwa muda mfupi kutoka mapinduzi ya 82, maisha yao yamegeuka kama wajua kusoma na kuangalia. Wamepanda daraja kubwa sana sasa hivi kiuchumi, unaona wanavyosonga.
Kivipi wakati ambapo ukiangalia taifa lao liko na migogoro? Maanake Star, unaponiambia hivyo lazima basi kuna kushikwa mkono. Maanake umetoa mfano mzuri sana kwamba Duka lililo pale mtaani la kandili lafungwa saa 5 usiku, lakini utapata kwamba wale yani imekuwa kwamba wale ambao ni hao katika hiyo nafasi pale ya kwamba ejenti wa huyu utampata, watido wako wangu, lakini bado kile kijiduka chatumia kandili. Umetoa mfano wa ndugu zetu wa Somali hapa, vipi wamepanda daraja hilo ambalo unalizungumzia wewe wakati ambapo taifa lao lina migogoro? Manake mimi nataka kuamini ya kwamba ili tuwe katika nafasi kama hiyo ni lazima kwamba tuwe tumejiwezesha kutoka katika nchi yetu ambao labda
Kwa hivyo wewe Wasomali kwako wale wakule tu, hawa Wakenya uwaoni.
La, sisijasema hivyo. Kuna
Huyu Adan Duale pia toka Mogadishu.
la
Sasa jamii yao kina Yusuf Haji uwaoni walivyoinuka,
sasa wale si wa Kenya, kwani si ni wa Kenya? Lakini
lakini si mwajua kama Wasomali hao tuwaite Wasomali wa Kenya ndio utaelewa. Sawa sasa ndio ile nikakwambia kwamba
manake mimi nikianza kuzungumza nitaweka mambo peupe hapa, lakini yasi
Duale si Msomali,
sawa, sijakataa.
Yusuf Haji si Msomali,
Walioko ugaibuni
Junet si Msomali.
wote ni wa kutoka huko.
Sasa jamii yao kutoka Mahmud Muhammad aokoe Kenya, ukuona maisha yao yalivyogeuka.
Basi huenda kuna mbinu ama taratibu fulani, tarbia fulani.
Kabla ya Mahmud Muhammad kuokoa Rais Daniel Toroitich arap Moi, waijua hali ya Wasomali ilikuwaje, ikiwa utataka kuipima na ya jamii ya Wakikuyu. Alafu baada ya kuokoa unaona daraja walivyopanda mpaka kuja wapi. Sasa hivi kuna idara gani ya serikali wewe hakuna mtu wao mmoja at least? Wewe waona haya yametokea ni sadfa, ni coincidence, hawakujipanga.
Si sadfa
Ushakuja level moja na mimi sasa kwenye fikra kuhusu Wasomali, usende Mogadishu, humu humu ndani.
ambao ni wenzetu. Sawa, nimekupata. Nafikiria kwamba katika hiyo taswira, nafikiria kwamba tuko katika daftari moja sasa sana,
Umenielewa? Unawaona walivyokuja sasa hivi, waweza kutofautisha wa Mogadishu na wa hapa wameinuka vipi. Kama hutaki kumuuliza huyu Mkikuyu kwa sababu pengine si imani moja na wewe, huyu Msomali wa hapa ambaye ni Muislamu mwenzio ushamuuliza mpandaje akafika paka hapa, na wewe ngao ukajipanga. Hapa ndipo palipo na mizani ambayo haipimi sawasawa kwenye jamii yetu sisi wengine. Ukija zaidi utakuja na chuki dhidi ya jamii fulani, na hata ukipawa nafasi ya kuhebu jieleze kwa nini wawachukia hawa, huwezi kujieleza. Kwa sababu gani? Wewe huna vipimo na huna vichujio vya kuweza kujua huyu amfikaje. Wewe waona hao wapendeleana. Sasa wewe alokukataza kupendeleana nani?
ama kupendelewa.
Pendeleana, wewe toa nafasi alafu uweke watu wako. Wewe unao moyo wa kuweka watu wako? Au wewe huwa waangalia watu wako kama ndio maadui wa kwanza watakao kukugeuka?
Msikize Abu Awadha anasema haya mambo ya Lapset pwani nzima, hawa viongozi wetu kwani hawajui au hawataki kusema bungeni? Abu Awadh huyo. Bokole Mwinga anasema kwamba salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anasema nawasikiliza nikiwa Saudia, hongera sana Stambuli na Mwanzia. Anauliza uhalisia la Waduruma ni kweli wanatokana askari wa Mreno ama vipi? Naomba utufahamishe.
Yasemekana ni Wamakua na Wadigo. Wamakua walikuwa saa nyingine wakitekwa nyara hivi, masuala ya utumwa, wakikimbia, Wadigo wakiwahifadhi, baadhi yao aidha wakioa kule au wakiolewa, ndio kutokea. Lakini kimsingi yaambiwa kwamba Waduruma hawakutoka Shungwai.
Athman Ali Omar anasema anatupata mubashara kabisa kutoka Kongo, sijui amemaanisha nini, lakini anasema kwamba Kiswahili kitamu.
Shukran sana,
Sasa asante.
shukran ndugu yangu.
Kati ya wale ambao wanazidi kututazama, nafikiri kwamba naona kwamba moja kwa moja star muda unatupatia kisogo, takriban dakika tuseme 5 zimesalia tuweze kuhitimisha kipindi.
Ndio.
Naam.
Kama kawaida yetu, ikija muda kama huu ni kurudisha tu shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Kisha tutashukuru wakuu wa idhaa, hususan ndugu yetu Mwalimu Maguzo anayetupa fursa kama hii kujadili masuala haya kila mara, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa mfululizo. Tunashukuru walioko kwenye mitambo. Sasa hivi tuko na ndugu Tido, kuna mhariri kule ndugu Bragen na wote wengine wanaojumuika ili kufanikisha kipindi hichi. Lakini shukrani za dhati ambazo mimi nazitoa kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na jamii yote ya Al Shifaa Online TV kwenu nyinyi mnaoacha shughuli zenu mkaketi kutusikiza. Imani yetu ni kwamba mwanufaika kwa namna moja au nyingine, mwapata faida, ndio na nyinyi mwaona la hamtaki kupitwa na kipindi hichi. Ni maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu kwamba atujalie hivi hivi tuweze kufikisha ujumbe huu kwenu, na nyinyi awajalie uhai, afya na fursa ya kuwa mwaweza kuketi mkatusikiza. Katika kuzungumza kwetu, si maana sisi tuwajua sana nyinyi hamujui, la, Mwenyezi Mungu aepushe mbali fikra hiyo kwamba hakuna ajuae kama sisi, nyote nyinyi ni wajinga. La, la, tuamini kuna watu wajua kuliko sisi. Lakini katika kuzungumza juu ya kujua kiwango Mwenyezi Mungu alichotujalia, kuna makosa makosa, kwa sababu katika wanadamu hatukukamilika, na sisi si mitume, si malaika. Kwa hivyo iwapo kuna kitu tumekosea, kimekuudhi kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kuwa hukufahamu au huna uelevu wa kutosha kuhusu jambo hilo, inshallah katika orodha ya vipindi vijavyo tukijaliwa, tutarekebisha mambo fulani, lakini usiudhike, tuombee Mungu tu, kama kuna ujinga twafanya, Mungu atuondolee. Tuombeane Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho saa kama hizi 11 hadi saa 1 jioni. Kumbuka Al Shifaa Online TV inakuwezesha, inakutanabahisha, inakuelimisha, lakini kimsingi ni idhaa ambayo hakuna mbadala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star. Kuna Ali Sharif Abdullah Tahir amekuja kuchelewa kidogo, lakini anasema kwamba yuko Dubai, amefuatilizia kipindi.
Naam. Ndiyo.
Abdul Abdul anasema marhaba, tuko na tuwasikiza kwa makini, asante. Kuna Omar Muhammad anasema kama ulivyogusia Somali, anasema kwamba Somalia are awake and are ahead of us, they are almost level to Kikuyus kama vile umesema in business and government posts. Hongera kwa viongozi wao. Nafikiri kwamba ni maoni yake kama ulivyoliweka wazi, na kwa kweli wengi leo wameweza kufuatilizia kipindi.
Ndiyo.
Kuna Peter Kariuku. Asante sana kwa kufuatilizia kipindi. Nuru Muhammad, asante. Bokole Mwinga, shukran. Kasim Abdullahi, asante. Yusuf Hatib, Januari Mwaringa Junior, asante. Swale Ali, wakiwemo wengine, bila shaka ni kati ya wale ambao wameweza kufuatilizia kipindi.
Shukran sana ndugu zangu.
Naam. Nafikiria kwamba nami sina la ziada kutoka kwangu Jonathan Mwanzia. Asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Nafikiri kesho insha Allah time majira kama yale ambayo tumeanza kipindi mwendo wa saa 11 mpaka time kama hizi ndio tunahitimisha kipindi. Mimi sina la ziada na kutakia jioni njema, usiku mwema. Kwaheri kwa sasa, hadi kesho insha Allah. Maa salam.